Sasa Juma tarehe 24 tuna kesi mahakamani. Muliro ametangaza anatakiwa awekwe lock up Muliro kwa sababu amevunja sheria. Mahakamani ni sehemu huru, karibuni wananchi wote. Mboza amewaambia vaeni kitambaa cheupe twendeni mahakamani. Yule ni kiongozi wa kisiasa, sio kesi ya ndoa. Sio kesi ya ndoa. Amtaki kumshikilia, mwachieni. Na huko tunakoenda tutafanya hamasa nchi nzima. Endeleeni kutuona sisi ni wapuuzi, ni wanyonge. Kuna siku mtakamata mtu wa kawaida sana, sio Lissu wala sio Boni wala sio Lema. Mtakamata mtu wa kawaida sana, alafu moto utawaka. Huu onevu huu, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Endeleeni kuikuza hii dhambi, endeleeni kuikuza hii dhuluma, oneeni watu. Na nyie maaskari wangu nyie, polisi, sisi tunawatetea kila siku nyie. Mimi nimekuwa waziri wenu kivuli miaka 10. Nafahamu matatizo ya polisi nchi. Wakati nikiwa bungeni, mshahara wa mbunge wa miezi 6 na posho ya mbunge wa miezi 6 ulikuwa mshahara wa polisi OCD miaka 50. Mnaishi maisha magumu. Msichukue amri ambazo hazitukuzi haki. Ni bora mkaacha hiyo kazi. Mnasema mheshimiwa, tumepewa amri. Mnapewaje amri ya kwenda motoni alafu mnatekeleza? Acheni polisi. Nchi zilizo polisi ni kazi ya maana. Hakuna kazi bora duniani kama kazi ya polisi na kazi ya jeshi, kwa sababu it's a noble work, ni kazi ya heshima. Wakati wenzenu watu wamelala, nyie mnatembea usiku, mmekuja hapa kulinda tusiumie. Mvua ikinyesha mko barabarani, jua likiwa kali mko barabarani kwa mishahara midogo. Risasi ikipigwa Mlimani City, nyie mnakimbia bila hata kujua aliyepiga yuko wapi. Hamna hata nguo za kuzuia risasi. Kazi yenu ni noble work, ni kazi ya maana. Itukuzeni kazi yenu kwa matendo mema, kataeni amri batili.
Tamko mbalimbali na mipango ya baadhi ya viongozi wa chama cha Chadema ambao chama hicho kimekuwa kikihamasisha watu kukusanyika tarehe 24 eneo la mahakama ya Kisutu, huku katika mipango yake kikilenga kufanya vurugu kwa lengo la kushinikiza mamlaka za kisheria kumwachia mmoja wa mtuhumiwa ambaye anafahamika kwa jina la Tundu Lissu ambaye atapelekwa mahakamani siku hiyo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawakumbusha wahusika kuwa mahakama ni mamlaka za kisheria zilizo huru na hazipaswi kutishwa au kuingiliwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawakumbusha wahusika wanaohamasisha watu na wanaoendelea kuratibu mipango ya kufanya vurugu au fujo siku ya tarehe 24 pale kwenye mahakama ya Kisutu. Jeshi linawakumbusha mahakama ni mamlaka za kisheria zilizo huru na ambazo hazipaswi kutishwa au kuingiliwa wakati wa utekelezaji wa majukumu yake. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu wote wanaohamasisha na wale wanaohamasishwa kuhusiana na nia ovu inayopangwa kwa siku hiyo kutoshiriki kwenye mpango huo, na jeshi linatoa onyo kali kwa wale wote ambao wanapanga, ambao watajaribu kutekeleza mpango huo kuwa watashughulikiwa vikali sana, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi. Narudia, jeshi linawatahadharisha na kuwaonya wale wote wanaopanga mipango ya kufanya vurugu au fujo kwenye eneo la mahakama, jeshi halitasita kwa hatua kali za kisheria na kuwashughulikia vikali sana, lakini kwa mujibu wa sheria za nchi.
Nimekwenda jela kumsalimu, kaniambia neno hili: hata kama wataninyonga, msiache kupigania mabadiliko katika nchi yetu, niko tayari kunyongwa. Na nawaonya, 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 sitahitaji vikao vya gizani. Wacha waninyonge kama waninyonga, mimi nimeshakufa siku nyingi. Sasa nyie watu wa Tandale, sura hii ya timu hii ya uchaguzi, kuna uchaguzi hapa? Mlifanya uchaguzi wa serikali za mtaa hapa? Walibandika watu wanavyotaka. Sasa huu uchaguzi tunasema hivi, no reforms no election. Polisi sikilizeni. Tunaposema no reforms no election, hatususi uchaguzi, hatuziri uchaguzi. Tutahamasisha watu kuelewa tunachokisema, kupinga sheria kandamizi. Tutaita maandamano makubwa ya amani katika siku zinazokuja kukataa hali hii ya kisiasa. Sasa mheshimiwa, mbona watu ni waoga? Itakuwaje? Twendeni mpaka mwisho wa mwanzo wa bahari. Tukose njia, Mungu ataonesha njia. Twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Mimi sina wasiwasi na mabadiliko ya nchi. Sina wasiwasi. Wasiwasi nilionao ni watu wakikata tamaa. Kama hatukati tamaa, hata kama tunaita mkutano, tunakutana watu 10, tunaongea, tunaelewana, twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Twendeni pole pole. Tukichoka apokee kijiti mtu mwingine akimbize nyimbo mbio. Tukichoka, hiko siku tutafika katika mafanikio. Ni heri kama uko hapa mwana CCM, ni heri ukachagua mateso pamoja na haki kuliko starehe pamoja na dhulma, kwa sababu dhulma itafika mwisho. Kazi ya kupigania haki ni kazi ya Mungu. Msichoke. Nyie Dar es Salaam, nyie mkiamua kesho nchi hii kubadilika, mkaingia watu 100,000 barabarani, hawa watu hawafanyi kitu chochote. Polisi nchi hii wafike 44,000 wote nchi hii wote. Ili kila polisi amkabili mtu mmoja, inatakiwa achukue polisi wote nchi nzima. Kwa nini tukiandamana maandamano yetu hayapati heshima? Ni kwa sababu moja tu, tunaandamana wachache. Ukiweka watu 20,000 barabarani, hawa watu kesho wanaita kikao. Nakwambia wanaita kikao Ikulu, njooni tuongee.